Washam maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Henry Mchamungu na Stefano Msomba, Mheshimiwa Chancellor, Mheshimiwa Dekano wa Dekania ya Ukonga, na kwa namna pekee sana mpendwa baba yetu James Mweyunge, mwana jubilei, wapendwa mapadre, wanandoa ambao nanyi leo hii kwa namna pekee mnaadhimisha jubilei ya miaka 25, wapendwa waamini wote, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Mzaburi katika sura ya 118 aya ya 24 anatualika akituambia, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na kufurahi. Niwaalike kwa namna pekee tufurahi, tumshukuru Mungu, tushangilie kwa zawadi hii ya jubilei. Miaka 25 ya kumtumikia Mungu inadokeza historia ya muhusika. Miaka hiyo sio michache, ni mingi. Padre ana historia, ana historia ndani ya familia, ana historia nje ya familia, lakini pia kwa namna pekee ana historia ndani ya kanisa, kanisa ambalo analitumikia. Na kila siku kadiri Mungu ambavyo anamjalia miaka zaidi na zaidi, ndivyo anavyoendelea kuweka historia yake ya utumishi. Baba James Mweyunge, leo siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022 unaweka historia ya kuadhimisha jubilei ya miaka 25. Hongera sana baba. Ilikuwa siku ya Jumamosi ya tarehe na mwezi kama wa leo mwaka 1997, wewe na wenzako mapadre Brian Mkude na Paulo Njoka katika kanisa la Mashahidi wa Uganda Magomeni mlipewa daraja ya upadre na Askofu Mkuu Polycarp Pengo. Na siku ile, sina mashaka, baada ya tafakari ya kina ulisema hivi: hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Ulitafakari sana, ulirudi nyuma ukitazama maisha yako mpaka kufikia hatua hiyo, Mungu anakuita na unaitika. Kwa namna pekee tunaombea rehema na fadhili za Mungu mapadre ambao ulipewa upadre pamoja nao na wote ambao siku hiyo walipewa daraja ya upadre kokote pale ulimwenguni. Lakini licha ya historia hiyo, wewe ni nani katika nafsi ya padri? Tumesikia somo letu la pili, Waraka kwa Waebrania, lakini hapa nawaalika ninukuu hiyo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Maana kila kuhani aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuye Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hapa kuna mambo makuu manne tunaweza kuyaelezea juu ya padre. Jambo la kwanza, padre anatwaliwa na Mungu, hajitwai mwenyewe. Jambo la pili, padre anawekwa kwa ajili ya watu ambao kwao alitwaliwa. Na jambo la tatu, padre anarudishwa kwa watu ambao hapo awali alitwaliwa, sio tena kwenda kufanya mambo ambayo alizoea kuyafanya hapo awali, lakini sasa kwenda kufanya mambo yanayomuhusu Mungu. Na jambo la nne na la mwisho, padre anajitoa sadaka kila siku kwa ajili ya wokovu wake, lakini pia kwa ajili ya wokovu wa watu ambao Mungu amewaweka katika tunza yake. Hivyo tuseme kwamba padre anateuliwa na Mungu ili Mungu aweze kujua watu wake wanataka nini kwa njia ya padre, na watu wa Mungu waweze kujua Mungu anataka nini kwao kwa njia ya padre. Na hivi tunaona kwamba padre anafanyika daraja kati ya Mungu na watu, kati ya watu na Mungu. Kwa matoleo ya sadaka, padre anawasiliana na Mungu. Na hii ndiyo njia ambayo Mungu aliongea nasi kwa sadaka ya mwanaye pale msalabani ili atukomboe. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunasema kuzaliwa kwetu kusingalitufaa kitu kama tusingalikombolewa, hivyo hivyo kutwaliwa kwa padre na kuwekwa kwa ajili ya watu katika mambo ya muhusuyo Mungu pasipo kujitoa sadaka haimfai kitu. Naomba ninukuu sehemu ya homilia ambayo inatolewa siku ya kutolewa daraja ya upadre. Fanyeni kazi ya kutakasa watu katika Kristo. Kwa huduma yenu, sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa imeungana na sadaka ya Kristo, sadaka ambayo pasipo kumwaga damu itaadhimishwa kwa mikono yenu mbele ya altare. Kwa hiyo fahamuni mambo mnayoyafanya, fuaseni hayo mnayoyatenda, ili kila mnapoadhimisha fumbo la kufa na kufufuka kwake Bwana, mjitahidi kutiisha viungo vyenu na kukomesha vilema vyote na kushika mwenendo mwema. La pili, pia sehemu nyingine nasema hivi: mnapofanya ibada takatifu, mnaposema sala ya kushukuru na kuomba, Tambueni ninyi mmetwaliwa kati ya watu na kuwekwa kwa ajili ya watu katika mambo yanayomuhusu Mungu. Basi siku zote timizeni kwa furaha kazi ya Kristo kuhani katika mapendo ya kweli. Msitafute yaliyo yenu, bali yaliyo yake Kristo. Fanyeni bidii kuwaunganisha waamini katika jamaa moja, ili muweze kuwafikisha kwa Mungu Baba katika Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Wekeni daima mbele ya macho yenu mfano mwema wa mchungaji ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Ndiye aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hivyo haiwezekani kumtenganisha padre na sadaka ambayo anamtolea Mungu kila siku kwa ajili ya watu. Ndiyo maana padre siku zote anapoadhimisha na kutolea sadaka takatifu ya misa hutualika kwa maneno haya: salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Nasi huitikia, Bwana apokee sadaka yako mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Padre Kristo mwingine anaendeleza na kufanya kazi ile ile aliyoifanya Kristo mwenyewe. Na hivyo wapendwa, kwa mtazamo huu, mafanikio ya padre katika maisha yake hayapimwi kwa viwango vyovyote vile, isipokuwa ni kwa jinsi gani amefanyika sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watu. Ni kwa jinsi gani Mungu amewafikia watu wake kwa njia yake, na ni kwa jinsi gani watu wa Mungu wamemfikia Mungu wao kwa njia ya padre. Hakuna padre anayefanikiwa kama padre isipokuwa kwa kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watu. Hakuna padre anayefanikiwa kama padre akiwa nje ya utume wa kumtumikia Mungu kama mchungaji wa kondoo wake. Ndiyo maana Baba James Mweyunge, siku ile ulipopewa daraja ya upadre, ulitamka maneno haya. Napenda kuamini kwamba ni maneno yako kwa sababu hukuonyesha kokote pale ambapo uliyanukuu. Ulisema, umekubali niwe mtumishi wako Bwana, naomba ulinzi wako nisipotoshe kondoo zako. Naomba nirudie tena maneno hayo, sio tu kwa ajili ya kuweka mkazo, lakini kwa ajili ya uzito wake. Umekubali niwe mtumishi wako Bwana, naomba ulinzi wako nisipotoshe kondoo zako. Na hapa tunakumbuka maneno ya Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia. Alisema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Yeremia sura ya 3 aya ya 15. Kwa kutafakari uhusiano huo wa padre kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watu, Baba Mtakatifu Francisco katika misa ya Krisma tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2013 aliwaasa hivi mapadre akisema, muwe wachungaji wenye harufu ya kondoo. Na kwa mtazamo huu twaweza kusema zaidi ya harufu ya kondoo, hata makovu na majeraha ya mwili na ya akilini aliyo nayo padre yanapaswa kuakisi kujitoa kwake sadaka kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu. Majeraha haya na makovu haya hayawi tena sababu ya uchungu kwa padre, bali sababu ya furaha na amani katika Kristo, kwa sababu ni mapato halali na sehemu muhimu ya kujitoa kwake sadaka kwa Mungu. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Tomaso, leta mkono wako utazame makovu ya misumari katika mikono yangu, na uweke mkono wako katika ubavu wangu. Kwamba atazame makovu alionayo ni kwa sababu alijitoa sadaka kwa ajili yao. Injili ya Yohane sura ya 20 aya 27. Na hivi tunagundua ya kuwa kujitoa kwa padre kama sadaka kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wake na wokovu wa watu ambao Mungu amemkabidhi kunampitisha katika bustani ya maumivu na makali na mateso makali. Na ndiyo maana tunasema hakuna padre asiyekuwa na bustani ya Getsemani. Padre mwenyewe aweza kujifanyia bustani ya Getsemani, aweza kujifanya bustani ya Getsemani. Sisi mapadre twaweza vile vile kuwa bustani ya Getsemani kwa padre mwenzetu. Waamini alikadhalika waweza kuwa bustani ya Getsemani kwa padre, familia, ndugu, jamaa na marafiki alikadhalika. Ndiyo maana sio rahisi kumkuta padre anayeadhimisha jubilei ya miaka 25 au zaidi asiyekuwa na historia ambayo hataisahau katika maisha yake. Anaweza kuwa na historia moja au zaidi, lakini daima atasema historia hii ndiyo ambayo kwa hakika sitaisahau. Yaweza kuwa chungu au tamu. Lakini naomba niseme kwamba katika maisha ya padre, hata padre wa dakika moja hapaswi kusahau tukio moja kubwa, sio kwa sababu ni chungu, ila kwa sababu ni tamu, nalo ndio tukio la kuitikia kuwa padre. Padre hapaswi kusahau tukio hilo katika maisha yake yote. Pamoja na padre kutolea sadaka kwa Mungu kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya watu, sadaka ya padre haishii altareni wala haishii katika kingo za kanisa. Padre kokote pale ambapo anatokea kuwepo, anaendelea kujitoa sadaka.
Mwanateolojia mmoja anaitwa Dr. Scott Hahn alipokuwa akifundisha juu ya karamu ya mbinguni, na kwa namna pekee akiwa na mnukuu Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, wakati huo akiwa anaitwa Joseph Ratzinger, alisema kwamba siku ile ambayo Yesu alikufa pale msalabani, hakuna Myahudi ambaye alirudi nyumbani na kusema ya kuwa Yesu alitolea sadaka pale msalabani. Na nasema kwa sababu Yesu alikufa nje ya hekalu ambako Wayahudi walitolea kuona sadaka ikitolewa. Na pale msalabani hapakuwa na mavazi ya kikuhani, hapakuwa na altare. Lakini anasema kinachotafsiri kifo cha Yesu pale msalabani kuwa ni sadaka ni kile ambacho Yesu alikifanya siku iliyotangulia kuteswa kwake na kufa kwake. Alipokuwa na mitume wake, akatwaa mwili akawaambia, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili ya wengi. Na kisha akawaambia akitwaa kikombe, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alichokifanya siku ya Ijumaa Kuu ndicho alichokisema siku ya Alhamisi Kuu, na alichokisema siku ya Alhamisi Kuu ndicho alichokifanya siku ya Ijumaa Kuu. Ndiyo maana sadaka ya msalaba na sadaka ya misa ni moja. Na hivyo basi, kokote pale ambako padre anatokea kiwepo, bado anafanyika sadaka. Na sadaka ambayo padre anajitoa altareni ndiyo ambayo inatafsiri shughuli zote ambazo anazifanya kokote pale ambapo anatokea kuwepo. Hivyo utaweza kusema kwa padre hakuna tendo dogo, kwa padre hakuna jambo dogo, kwa sababu hakuna ambacho padre anakifanya nje ya kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watu. Na pindi padre anapoacha kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watu ambao Mungu amemkabidhi, pindi padre anapoacha kuwa sababu ya Mungu kukutana na watu wake, anapoacha kuwa sababu ya watu kumfikia Mungu wao, anapotenganisha shughuli zake za kila siku na sadaka yake, padri huyo anakuwa katika hali ya ukengemfu, anakuwa compromised, hali ambayo mwisho wake sio mzuri ikiwa atadumu katika hali hiyo. Tuombe mapadre, tujiombee na sisi wenyewe. Padre James Mweyunge, siku ile ulipopewa daraja ya upadre, uliulizwa, wataka kujiunga zaidi na zaidi na Kristo mkuu? Yeye alijitoa mwenyewe kwa Baba, anajifanya sadaka safi kwa ajili yetu na kujitolea kwa Mungu pamoja naye kwa ajili ya wokovu wa watu. Nawe uliitikia Kwa msaada wa Mungu nataka. Leo hii tunaungana nawe tunapomshukuru Mungu. Tuko pamoja nawe unapotamka maneno haya, mwenye nguvu amenitendea makuu. Ukinukuu Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 49. Nasi pia tunasema pamoja nawe, kweli Mungu ni mwenyezi. Baba James Mweyunge, Bwana awe nawe. Kwa mara nyingine tena, hongera sana. Tumsifu Yesu Kristo.